Umerequest chombo chako cha usafiri, iwe bajaji, iwe gari, iwe pikipiki, wewe tu ambapo umechagua.
Mm.
Anakwambia uko wapi, unamwambia ramani yangu iko sahihi kwa sababu siwezi kuelekeza. Maana kuna watu wengine hatujui kuelekeza jamani, tutapoteza bure.
Mm.
Kwa hiyo ramani yangu iko sahihi, fata ramani utafika nilipo. Anakwambia sawa. Kabla hajafika anaweka kwamba ameshafika. Kwenye hivi vyombo vya usafiri vya mtandaoni wana zile dakika zao 6 kama sio 5 wana za kuwait, za kusubiria, kwamba akifika anakusubiria ndani ya dakika 5 ama 6.
Mm. Mm. Mm.
Ukizidisha inaanza kuwa charged.
Mm.
Yaani ile pesa yako kama ilikuwa ni 5,000 inaanza kuongezeka kwa muda ambao dereva anakusubiri.
Nilianza kuhesabu. Mm.
Kwa hiyo dereva huyu kabla hajafika anaamua kuweka amefika.
Arrive.
Na wakati pale ilikuwa inaonyesha alipo mpaka kufuata wewe ni dakika 6. Kwa hiyo ile waiting service, I mean ile waiting time anaitumia kwenye kutoka kule mpaka kukufikia wewe.
Mm.
Akifika muda wake wa kukusubiri wa bure ule unakuwa umeshaisha. Unajikuta badala ya 8,000 ukifika kwenye safari yako unampa shilingi 10,000. Hiyo tabia ni mbaya.
Wana ujanja ujanja.
Mimi hapa ukinikuta sina mudi ya kuzungumza kwenye ile, ukishamaliza ruti kwenye zile nyota, mimi naekaga nyota moja yangu. Sitakagi kupoteza energy yangu.
Mm.
Ukinikuta hiyo siku najisikia kuongea, nataka mtafaruku, nitafanya mtafaruku, lakini sio uungwana.
Mm.
Na nadhani kunatakiwa kuendelea kuwepo na elimu kubwa sana. Hilo ndio lilonikuta.